Siku mbili nyuma nilikuwa nikipita-pita katika mtandao wa YouTube, nikakutana na video ya mtumishi wa Mungu anayefahamika kwa jina la Prophet Uebert Angel. Video hii haikuhusu tuhuma zake za kutakatisha pesa, ilikuwa ni kuhusu wimbo wa Happy Birthday ambao wengi tunaimbiana katika kumbukumbu ya siku za kuzaliwa. Uebert Angel alidai kuwa wimbo huo ni wa kishetani na akaeleza kuwa hata keki za birthday ni ushetani mtupu.
I used to sing this and happy birthday to you. It's nonsense. It's demonic.
Ikanibidi nianze kufuatilia wimbo huu ili kuhakikisha kile alichokisema. Mungu wangu, sikuamini nilichokikuta. Kumbe wimbo huu si kama tunavyofikiria. Nilikutana na mambo mbalimbali kuhusiana na wimbo huu, kuanzia kuingiza mamilioni mpaka kesi za umiliki. Hivyo katika video hii nitakusimulia kuhusu wimbo wenyewe bila kusahau keki za birthday. Kama hujasubscribe bado, nakupa pole, kwani kuna video nyingi sana zinakuja hapa Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ili mradi uko hai na unaishi katika dunia hii ya sasa, bila shaka umeshawahi kuimba au kuimbiwa wimbo wa Happy Birthday to You. Wimbo huu unadaiwa kuwa wimbo maarufu zaidi wa Kiingereza, yaani hakuna wimbo wowote ulioimbwa kwa lugha ya Kiingereza unaofahamika kama wimbo huu. Na taarifa hii si kutokana na ripoti za mtaani, ni ripoti kutoka kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness. Hivi sasa ukiandika Happy Birthday to You katika mtandao, basi utakutana na maelfu ya nyimbo kutoka kwa wanamuziki mbalimbali duniani, kila mmoja akiimba na kuweka vionjo vyake. Je, ulishawahi kujiuliza nani alitunga wimbo huu na nani anaumiliki? Itakuwa ni ujinga kudhani kuwa wimbo huu hauna mmiliki, kwani hakuna kitu kilichotokea tu ulimwenguni. Hivyo ili uweze kuelewa kama ilivyo kawaida yetu, na kurudisha mpaka miaka ya 1800. Kwa sasa wimbo huu unafahamika kama Happy Birthday to You, lakini kiuhalisia ulikuwa ukiitwa Good Morning to You. Mambo ya kushangaza kabisa. Wimbo huu wa Good Morning to You ulitengenezwa na ndugu wawili ambao ni mtu na dada yake walioitwa Mildred pamoja na Patty Hill. Patty ambaye alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya watoto yani kindergarten ndiye aliyeandika mashairi ya wimbo huu, huku dada yake Mildred ambaye alikuwa mwalimu wa watoto katika shule hiyo akitengeneza ala au tuseme tune ya wimbo huo. Wawili hao walitengeneza wimbo huo katika ala nyepesi zenye kuimbika kirahisi, maalum kwa ajili ya watoto ambao walitakiwa kuimbiana wimbo huo wakati wanasalimiana asubuhi. Kama utakuwa shahidi, basi unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment kuwa hata watoto wasiojua kuongea vizuri wamekuwa wakiimba ala za wimbo huu, kwani ni rahisi sana kuuimba. Kwa mara ya kwanza wimbo huu ulipatikana katika kitabu kilichoitwa Song Stories of the Kindergarten kilichotoka mwaka 1893 na ndugu hawa wawili wakakatia wimbo huu hati miliki. Naomba ukumbuke kuwa mpaka wakati huo wimbo huu ulikuwa bado unaitwa Good Morning to You. Sasa ilikuwaje wimbo huu ukawa maarufu kwa jina la mashairi ya Happy Birthday to You? Kuna visa vingi kuhusu hili, lakini mwaka 1924 inadaiwa kuwa wimbo huu ulichapishwa katika kitabu kilichoitwa Songbook kilichoandikwa na Bwana Robert H. Coleman, na katika kitabu hicho wimbo huu uliandikwa bila ruhusa ya wadada hao. Bwana Coleman aliandika ubeti wa kwanza kama kawaida, akianza na mashairi ya Good Morning to You, lakini ubeti wa pili aliandika Happy Birthday to You. Na katika sehemu ambayo mashairi ya wimbo wa Good Morning to You yaliandikwa Good Morning Dear Children, Bwana Coleman aliacha nafasi ya jina la mtu anayepata birthday, yani Happy Birthday Dear Justin. Miaka ilianza kwenda na wimbo huu ulibadilika hatua kwa hatua, hatimaye kufikia mwaka 1933 ukakubalika na jamii kama wimbo wa birthday, ukiwa maarufu sana barani Ulaya. Mildred alifariki mwaka 1916 akiwa na umri wa miaka 57 bila kushuhudia wimbo wao ukiwa maarufu, lakini dada yake aitwaye Patty alifariki mwaka 1946 akiwa na miaka 78 akifurahia matunda ya wimbo wao. Japo wimbo huu unaonekana kuwa mfupi na mwepesi, haimaanishi kisheria upo hivyo, kwani kama nilivyokueleza kuwa Patty na Mildred waliamua kuchukua hati miliki ya wimbo huo mnamo mwaka 1893. Lakini kwa kuwa wawili hao walikufa, Kuna wajanja waliamua kufungua jalada la hati miliki, wakadai kuwa wanamiliki wimbo huu. Nilikueleza kuwa wimbo huu ulikuwa ukiitwa Good Morning to You, na baada ya mabadiliko ya hapa na pale kupitia mikono ya watu kadha wa kadha, ukaanza kuimbwa na kuitwa Happy Birthday to You. Sasa kuna kampuni moja inayoitwa Sumi Company ambayo ilishiriki katika kuandaa wimbo wa Good Morning to You. Ilifungua jalada la hati miliki la wimbo huo, hasa hasa katika mpangilio fulani wa piano na si mashairi wala ala ya wimbo huo. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1935. Ilipofika mwaka 1957, kampuni ya Sumi ikaungana na kampuni nyingine na kampuni hii kubwa ikaitwa Sumi Beachhead Company. Lakini baadaye mwaka 1988 kampuni hii ikanunuliwa na kampuni nyingine kubwa zaidi iliyoitwa Warner Chappell Music. Sasa kampuni hii kubwa ilipoinunua kampuni ya Sumi Beachhead, ilinunua na kila kazi iliyokuwa ndani ya kampuni hiyo, ikiwemo wimbo huu wa Happy Birthday to You. Sasa kampuni hii, kama ilivyo kwa kazi nyingine zilizo chini ya hatimiliki yake, walipiga marufuku wimbo wa Happy Birthday to You kutumika kibiashara na mtu yoyote bila ridhaa yao. Hivyo kama uliona wimbo huu ukiimbwa katika filamu, redioni au katika dokumentari yoyote kuanzia mwaka 2015 kurudi nyuma, basi jua kuwa wahusika walitakiwa kulipa kiasi cha pesa kwenda kwenye kampuni hii ya Warner Chappell Music. Inadaiwa kuwa kampuni hii iliweka kiwango cha dola 700 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 1.6 za Kitanzania kwa mtu yoyote anayetaka kuutumia wimbo huu katika kazi yoyote ya kibiashara, kazi hizo iwe filamu au matamasha. Hivyo inakadiriwa kuwa kila siku kampuni hii ilikuwa ikiingiza dola za Kimarekani 5,000 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 11.7, na kwa mwaka mzima walikuwa wakiingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 2 ambayo ni sawa na makadirio ya shilingi bilioni 4.7 za Kitanzania. Ama hakika wimbo huu ulitengeneza pesa. Kumbuka kuwa hata kama utauimba wewe kwa namna yako, ili mradi tu unatumia mashairi ya wimbo huu na ala yake ya muziki, ulitakiwa kulipa kiasi hicho. Inaaminika kuwa wimbo huu wa Happy Birthday to You ni wimbo uliouza zaidi katika historia, lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzo kuwa hati miliki ya wimbo huu iliwekwa kiujanja janja na kampuni ya Sumi Production. Sasa mwaka 2013 mambo yakabadilika baada ya mwandaaji wa filamu aitwaye Jennifer Nelson kufungua kesi akidai kuwa alilipa kiasi cha dola za Kimarekani 1500 kwa kampuni hiyo ili aweze kutumia wimbo huo katika dokumentari yake aliyoiandaa kuelezea historia ya wimbo huo. Jennifer anadai kuwa baada ya kufuatilia aligundua kuwa kampuni ya Warner Chappell Music haina haki ya kumiliki wimbo wote ikiwemo mashairi na ala ya wimbo huo, kwani wao wanamiliki ala fulani tu katika muziki na sio wimbo mzima kiujumla. Baada ya kesi hii kuendeshwa kwa miaka kadhaa, ilikuja kujulikana kuwa hatimiliki hiyo si halali na kampuni ya Warner Chappell Music walitakiwa kulipa fidia dola za Kimarekani milioni 14. Kwa hiyo tangu mwaka 2015 wimbo huu ukatangazwa rasmi kuwa mali ya umma na mtu yoyote anaweza kuutumia anavyotaka. Watu wengi wameuimba wimbo huu, iwe katika filamu au katika matamasha, lakini tukio la kihistoria la mtu kuimba wimbo huu ilikuwa ni tukio la mrembo aliyotikisa dunia miaka hiyo aliyeitwa Marilyn Monroe, ambaye alimwimbia Rais JF Kennedy Happy Birthday to You katika namna ya kuamsha hisia. Tukio hili ni la kihistoria kutokana na mambo mawili. Kwanza, kwa kuwa Marilyn Monroe alidaiwa kuwa mchepuko wa Rais JF Kennedy, lakini pili ni kwa namna alivyouimba wimbo huu kimahaba, tena mbele ya umati wa watu. Sasa katika video ijayo nitakuelezea ushetani wa keki ya birthday na mishumaa yake. Hautakiwi kukosa video hiyo. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.